Ambayo umeshikamana nayo yasikutoshe kwenye msimamo ya uaminifu wako. Ndipo naona wengine wazazi ama bibi na bwana wanapendana, usiwazie ya kwamba wanapendana juu wana sura nzuri, wanapendana wakifanya gharama na mahesabu kuangalia, tangu nimeoa mwenzangu ni mwaminifu kwangu, tangu ninampatia karasio ni mwaminifu kwake. Kwa hiyo wanatembea wote pamoja. Unaofikiria ni wakiana, hawako wakiana na hawana chochote, lakini kitu ya valera wako nayo yenyiko yule ya buyana yao, yenyiko yule ya masomo yao, yenyiko yule ya bunene yao, ni uaminifu wao wenyewe kwa Bwana Mungu aliye juu.
Amena. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amena. Amen.
Unajua kama hauko wakiana, unajua kwamba unaweza tia tilo lakini haitakufanya uko wakiana. Unajua kwamba unaweza tia rouge, sijue kama bezo ama toilette, haiwezi kufanya uko wakiana. Na uweza kuvaa koti na makostime ni vya kujifunika funika tu wakati ya ubaridi, lakini hainifanye kuwa wakiana. Unaweza kuvaa nguo ya share meme ya dola elfu na mia na mamilioni, ndiyo hakuna mwenye utapita munjia na yo bei yayo. Wewe ndio mwenye uliuza, wewe ndio unajua bei yayo, lakini haitakwambia ya kwamba umekuwa wakiana.
Kweli.
Lakini buyana yako haiko tilo, buyana yako haiko sura nzuri, buyana yako haiko unene kama Goliath, buyana yako haiko kunyolewa 04, buyana yako haiko meshe mekape. Buyana yako ni uaminifu wako katika Bwana aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, nataka nikwambie ya kwamba kuwa mwaminifu mpaka mwisho.
Amena.
Hata kama marafiki wako wanaweza kuwa mbaya, lakini usikuwe mubaya kwao. Ni lazima ukuwe mwaminifu kwao. Haijalishi mume wako ni mlevi, haijalishi mke wako ni kahaba, haijalishi mazingira mabaya ulionayo. Usijifunze tabia ya rafiki kwa wakati Mungu angali anakuweka hai. Jifunze tabia iliyo nzuri zaidi, ili kwamba nawe maisha yako iboreke katika Bwana. Ukawa na marafiki wabaya watatu, rafiki wa nne wabaya ni wewe. Lakini sasa nataka nikwambie, ukakaa katikati ya bambaraga watatu, bakihitaji mbaraga wa nne ni wewe. Ukatembea na wamwizi 10, bakitaka mwizi wa 11 ni wewe. Wakikala pamoja na waaminifu wa nne, mwaminifu wa tano atakuwa ni mie. Haleluya, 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 haleluya. Ambia mwenzako kuwa mwaminifu mpaka kufa. Inaeleweka kwangu, lakini inakuwa uzito kwako na kikwazo.
Na mie kwangu. Ewe.
Sikia mpendwa, hata kwa kuvaa kwako ni lazima uonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu unakamata vipengele zaidi ya 17, lakini sina muda ya kunena vile vipengele vyote 17. Lakini nataka nikuambie ya kwamba uaminifu inategemea kwa njia zote. Hata ukaenda chooni, ni lazima uwe mwaminifu wa kujitawaza. Usipojitawaza utanuka.
Amena. Kweli kabisa.
Sasa unafikiria uaminifu ni kwa pesa tu? Never. Uaminifu hata kwa choo ndogo. Usipokuwa mwaminifu utajikoyolea.
Ndio.
Inahitajika mtoto wa Bwana. Inahitajika mtoto wa Bwana Ya kwamba mu maisha yako munahitajika ukuwe mwaminifu. Ukaangalia ndoa wanaanza pigana, si kwa sababu kuna mwingine alikula mwenzake pesa, hakuna. Na hakuna mwenye aliloga mwenzao, lakini walikosewa vitu viwili vinaitwa uaminifu.
Na Amena.
Uaminifu na heshima vinahitajika. Uaminifu kaka, kwa uaminifu watu watakuona yuma, watu watakuona kama wewe akili hauna. Wasomi watasema huyu hakufikia form 4, lakini ni kwa sababu watu wataona kwa macho ya mwili, Bwana yeye anaona kwa ndani. Uaminifu haiko koli, uaminifu haiko saki, uaminifu haiko porte-monnaie, uaminifu haiko mkandara, lakini uaminifu ni tunda ya Roho ambayo haionekane kwa macho ya wanadamu, lakini yaonekana kwa matendo mema.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukaona watu wako wanapigana, lakini ukauliza mko unapigana nini? Hasemi. Haujaona bibi na bwana wanapiganaka kila siku, mangumi, makarai na mabimamio wanapigana, mambemla zote wanapigana. Jaribu wasogele waulize, ebu mama, kwa nini ukamkamata mume wako kumuchabangula kama hivi? Kwa nini ukakamata mke wako kwa kumuniganiga kama nafasi kama na hii? Wote wawili utaanzia asubuhi mpaka magharibi, hakuna atakayekuambia ya kwamba aliniiba pesa zangu.
Ndio kweli kabisa.
Hakuna mwenye atatokea kuambia ya kwamba ni kwa sababu alifanya hivi aliniloga. Kila mtu ananyamaza, mimi anapigana.
Amen.
Hata pare na marene wakija pale, bamalene bakifa wakija pale, wao walisimamia ndoa, lakini hawatawaambia sababu.
Hakuna.
Hata padri aliyebariki ndoa ile wala mchungaji na kuambia ataenda kuwalamula, ndio atawalamula na wataelewana, lakini atamaliza ile kuombana ile problem, hawatawaambia wanafia nini, sababu kitu kenye wanafia hakionekani, ni kitu kenye kiko kwa ndani, na kikikuwa kwa ndani inaleta vita.
Ndio. Ah ah. Amen.
Afadhali basi unikule pesa zangu, lakini ukuwe mwaminifu kwangu. Afadhali mpendwa wangu ukuwe mwaminifu kwangu, hata kama hautanipa chakula. Biblia inasema jibu la upole hutuliza hasira.
Amena.
Niko tayari kukaa na mwanamke asiyekuwa mrembo.
Ndio.
Niko tayari kukaa na mwanamke asiyesoma. Niko tayari kukaa na mwanamke mpagani. Niko tayari kukaa na mwanamke mwenye hana mbele na nyuma.
Amen.
Niko tayari kukaa na mwanamke katika hali yote ile, lakini akiwa tu mwaminifu, ndakaa naye, nitamwona ni mrembo, nitamwona na nguvu, nitamwona na haleluya, haleluya, haleluya. Paulo anasema katika Biblia, Wakorinto wa kwanza sura 7, Paulo anasema hivi: ndugu zangu wapendwa, yeyote aliyekubali kukaa na mwanamke, na ikiwa mwanamke uliyemwoa haamini, usimfukuze. Kama umemkubali kukaa naye, kaa naye. Mwanaume ukamuoa ambaye uliyeolewa, uliyeoa, ikiwa we mwanaume unaokoka, mke wako aokoke, lakini ukampenda, kaa naye. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya hiyo, kama tunavumilia, hatuvumilie tu tuna wake warembo, Tunavumilia kwa sababu wake zetu wamoja anaweza kuwa iko na faiblesse, lakini ni mwaminifu hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaweza kuona songaka ugali ya kutepeta, lakini unakuwa kana adabu. Sikufukuze mimi, sikufukuze. Bugali natepetaka tu, lakini nikaona unakuwa tu na adabu. Ikala pale ujijenge unyumba mama.
Amen.
Mwenye hapendi kule ugali aende kwao. Kanisa lo, kanisa lo.
Halo.
Wenda huyu mwanamke hajiwezi yake kazi yoyote, lakini anayuaomba. Jikalie pale mama, tuombee mpaka kufa kwetu.
Amen.
Utakaa naye.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, aliye mwaminifu katika madogo sana. J'aime ça. Aliye mwaminifu katika madogo sana. Hawaseme madogo tu. Soma Biblia yako, inasema katika madogo sana.
Na.
Ni yeye atakuwaka tu mwaminifu katika machache. Hebu nifuate. Kuko mtu saizi anaweza enda kanisani, sababu yake ya kwanza ni kwa sababu alipata chakula ya jana. Sababu yake ya pili kwenda kanisani ni kwa sababu alipewa rendezvous na mtu leo atamtolea 2000 francs transport. Unaweza muona kanisani, unawaza unampangia muaminifu. Kumbe uaminifu wake natokana na vitu alivyo navyo.
Navyo.
Lakini kuna watu wengine hawana lolote, na jana ilikuwa busha, maanake bure, na leo natumaini ya leo hana nayo, lakini ni mwaminifu mpaka kufa. Sikiliza, kanisa za leo haziendeke sababu gani? Hakuna dada waseza kupanda atakamu kanisa panda miaka miwili akwe mwaminifu. Akaingia na piga malinga, akiona hakuna kijana anamwona licho, anapita na kata zake samotari. Ndio maana unaweza ona watu wako wengi, unawahesabu na dada fulani, mafie, mafafa, manini, unafikiria muko na wao, kumbi suwe yake uaminifu wake iko na sabia mwishara ya neno muko babiana ngapi. Mwaka ikaisha, mwabale babiana 10 ama 10 na hakuna mwenye anajaribu kumsogelea kwa kumdanganya. Tu mwanamke anapenda wamdanganye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke anakuwa kana option ya kwanza, anapenda wamdanganye. Ukawaona wengi ukawaambia kweli hawaitikaki, lakini wengi unawaambia uongo, wanasubiri kwa uongo. Ahadi za uongo, ndoa za uongo. Na kama kanisa zimeharibika ni kwa sababu ya ahadi za uongo. Kama unaona nchi ya Kongo inaharibika ni kwa sababu ya ahadi za uongo.
Kabisa kabisa.
Marais wanapana ahadi za uongo, waaminifu wanapana ahadi za uongo.
Kweli kabisa. Amen.
Chunga mwezi wa 12 kuanzia mwezi ya 6 mtaanza sikia badepite ya ahadi za uongo. Wakati M23 imetutabangula hapa, imetumaliza, hakuna depute yote alisimama aseme bandugu muache population. Maana ya depute ni kukua katikati ya mwana, katikati ya raia na leta.
Amen.
Depute kazi yake ni kusemea watu, Lakini wote katika hii mwaka yote tulianza mwaka kwa vita na tulimaliza kwa vita na tukaanza mwaka ingine kwa vita. Lakini wao miaka 5 mliwapeleka kule juu, ukafikiria ya kwamba wameenda Kinshasa watatusemea. Nataka niwaambie, Kinshasa iko ndio njia kwenda mbinguni. Haleluya!
Amena.
Wote walienda Kinshasa, haiko mbinguni ndio walienda.
Hapana.
Wote walienda Tanzania, haiko mbinguni ndio walienda. Eti hapa ku provinciale tuko na wengine, hata mnaikala manyumba pale, haiko ndio njia kwenda mbinguni.
Hakuna.
Hakuna député yeyote alisimama aseme watoto wanateswa ama hawa wahuni wameonea nchi. Lakini hapa kesho mtasikia ahadi za uongo, na wajengea nyumba, ahadi za uongo, na wajengea mabarabara, ahadi za uongo.
Kabisa. Kweli. Haleluya.
Munichague mimi ndawaletea mai, ahadi za uongo. Mwenyiko nasema mai kwake hakuna hata tiwenya ya vida hana hata kenkeleri.